Dozen Selection.
Yo, OTUCK Williams, ni aje mzee?
Ni aje, ni aje. Fresh, fresh bro.
Kama kawa, unajisikiaje kuwa msanii wa kwanza kusainiwa katika record label ya Makini Records?
Kama kawa. Najisikia furaha sana bro. Najisikia furaha sana kwa sababu najua ni wasanii wengi sana wako huko wanaweza wakawa wanaangalia interview na wanatamani kwamba wao ndio wangekuwa hapa. Kwa hiyo sio kitu kidogo. Kwangu mimi ni kitu kikubwa sana.
Ilikuwa vipi ukakutana na Joh Makini na akaamini kukufanya msanii wake?
Kama nilivyosema kwamba tulikutana kimuziki, yani kwa maana ya kwamba alipata nafasi ya kusikiza muziki wangu, akaelewa anachokifanya, akapenda anachokifanya. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tuna exchange hizo kwamba muziki mzuri na nini na nini, tukapata nafasi ya kufanya kazi moja mwaka jana, na ni kazi ambayo watu wengi waliipenda, watu wengi waliisikiliza. Kwa hiyo yeah, muziki ndio ulitukutanisha kwa kiasi kikubwa.
Mwaka jana ulifanya kazi moja na Joh Makini, lakini leo hii unatambulishwa kama msanii rasmi wa Joh Makini chini ya record label yake ya Makini Records. Tuseme before ulikuwa umekwisha ingia kwenye mziki rasmi ama ilikuwa bado unajaribu, leo hii ndio ile umeamua sasa ujitambulishe kwa Watanzania?
Na mimi binafsi nilikuwa nafanya muziki tayari. Huko nyuma hata watu wakienda kwenye YouTube wataona nyimbo zangu, kwenye digital streaming whatever wataona nyimbo zangu, lakini kama mwanamuziki lazima kuna hatua unapiga, na najua huko nimejifunza vitu vingi sana, na ni hatua ambazo ilibidi lazima nizichukue, lazima nifanye kitu, kwa sababu hata bro mwenyewe hakuniona tu na naimba tu hivi hivi. Baada ya kuona kwamba kuna jitihada ambazo nazifanya, nafanya video, nafanya nyimbo, nazitoa na nini na nini. Kwa hiyo jitihada kama hizo ndo zinafanya wakati mwingine mtu akitaka kukusupport anaona I'm supporting the right person. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa rasmi ndio kwenye muziki, lakini hii ni hatua nyingine sasa ambayo inaenda kupeleka muziki wangu kwenye level nyingine kubwa zaidi.
Na kitu kingine kikubwa, utambulisho wako umekuwa ni mkubwa na wa aina yake. Sasa wale ambao wamekufahamu kuanzia leo hii, labda watarajie vitu gani kutoka kwa OTUCK Williams?
Watarajia muziki mzuri.
Mziki mzuri, challenge ambayo inaendelea hivi sasa umeiona na umejipanga vipi kuhakikisha unafanya vizuri na automdisappoint msanii ama I mean shabiki yoyote ambaye atakuwa kwa upande wako?
Yeah. Nadhani kikubwa ni kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu hiyo ndio key. Siwezi nikawazungumzia watu wengine, lakini mimi huwa nahisi kwamba chochote ili kifanikiwe lazima ukifanyie kazi. Kwa hiyo tunafanya kazi, tumerekodi nyimbo, tutaziachia, lakini sio tu kuziachia, tutahakikisha kwamba zimemfikia kila mtu. Kwa hiyo we'll be everywhere, tutakuwa kila sehemu, tutawafuata, tutaongea na nyinyi tena. Kwa hiyo hicho ndio ambacho nawaahidi, pamoja na muziki mzuri, lakini nitakuwepo pale.
Ngoma ambayo mnaenda kuitambulisha leo hii imefanyika kwa kupitia mikono ya producer gani na studio zipi ambazo mmerekodia?
Ngoma tumefanya kwa Gachi B. Gachi ni moja kati ya maproducer ambao sasa hivi wanakuja kwa kasi sana. Nadhani mmeshapata nafasi ya kusikiza nyimbo zake nyingi alizozitengeneza. Na nyimbo inaitwa Mbele kwa Mbele, nimefanya mimi, lakini nimemshirikisha pia bro. Kwa hiyo watu wakae tayari kuisikia muda sio mrefu leo hii.
Kwa wale ambao wanakufahamu rasmi ama wanakufahamu kwa mara ya kwanza leo hii na wanataka kufuatilia, ni namna gani ambavyo wanaweza wakaona mambo yako mengi zaidi?
Social media nadhani ndio njia rahisi. Kwa hiyo social media, Instagram natumia OTUCK_William, Otuck OTUCK_William. Kwenye Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, kote huko utanipata. Kwa hiyo ukinifollow, yeah, we'll catch up.
Na mwisho, kwa sasa hivi una lipi labda la kuwaambia mashabiki wako ambao wameamua kukuunga mkono moja kwa moja?
Kwanza kwa wale ambao tayari walikuwa na mimi kwa muda mrefu, thanks a lot. Na kwa wale ambao ndio wanakuja kwa sasa hivi, naombeni mnikaribishe na mnipe support as we move forward. Kwa shukrani sana.
Bwana, pamoja sana.
Asante sana.